Swali
I asked you a question.
ninauliza Kenya,
I asked Kenya.
bado nawauliza tu mpaka siku ile mtaamuka.
I'm still asking you again. Until you wake up.
Mulimtoa Moi mkisema Moi
You removed Moi while saying Moi is bad
Ni mbaya,
ni mbaya, si ndio?
person, isn't it?
Mkaweka Kibaki. Mlimtoa Kibaki mkisema Kibaki ni,
ni mbaya.
mkaweka nani?
Tulipomtoa yeye tukaweka Uhuru,
Uhuru. Mwishowe mkamtoa Uhuru mpaka watu wa kwa kina Uhuru wakamkataa, wakasema Uhuru ni, mkaweka nani?
ni mbaya. Tukaweka huyu wetu wa saa hii Ruto,
Saa hii mnamtoa mnasema ni, uko na hakika hao watu wote ni wabaya ama sisi ndio tuko na shida?
ni mbaya. Sisi ndo tuko na shida.
Yes.
Are you sure all the presidents are bad or we are the ones that are having problems? He says we are the ones that are having problems.
And nobody will ever believe that. Nobody.
Na hakuna awaye yote atawahi amini hilo. Hakuna.
Remember, I always give you the truth and prophecies in advance.
Kumbuka kwamba kila mara mchungaji hutupatia ukweli na unabii mapema.
Now I'm telling you another one.
Sasa anatupa nyingine hapa, inakuja.
It is coming. Unaona hii freedom mko nayo?
You see this freedom that you are having.
Freedom of speech, freedom of demonstration,
Freedom ya kunena, uhuru wa kunena, uhuru wa kuandamana,
freedom of media to... Unajua hizi vitu vinafanyika vimetengenezwa na media. Wao ndio walianza, tunakumbuka, tunakumbuka ni siku fulani, tarehe 20 fulani. Hizi freedom za media
uhuru wa vyombo vya habari.
mutakuja kuzitamani, hazitakuwako one day.
You will desire to have them one day and they will not be there.
Si nimeongea leo?
Haven't I spoken today?
Rwanda haina na Rwanda inakuwa.
Rwanda have not that freedom and Rwanda is growing well.
Ninakuuliza tu as a leader, Moi mbaya, Kibaki mbaya, Uhuru ni mbaya, Ruto ni mbaya.
I ask kama kiongozi, Moi bad person, Kibaki bad, Uhuru bad.
60 something years now.
Miaka 60 na kitu sasa.
Do you want to tell me the next person coming will be a good person?
Je, unataka kuniambia mtu ajaye atakuwa mwema kuliko hawa?
Inawezekana kweli?
Is that possible really?
Another question.
Swali lingine.
Tulienda nje.
We went outside.
More than 10 people dead. Sasa ardhi imekunywa damu, tumerudi kwa nyumba.
We went outside, now people are dead, now we are back in the house.
Supermarket imeangamia, maduka yameangamia, hata wale waliokuwa wanapiga kelele hawana kazi.
The supermarkets got destroyed, shops got destroyed. Even though that were making noise have no jobs.
Police station imechomeka, magari ya polisi imechomeka.
The police stations got burned.
Kwa hizo area hakuna polisi tena.
Police vehicles got burned. In that area, there's no police station anymore.
Tumerudi nyumbani,
We are back home.
tunaenda kupiga kelele.
We are going to make noise.
Mapolisi wamepigwa, raia wamepigwa, tumeenda tukaumizana.
Police officers have been beaten. Citizens have been beaten. They have injured one another.
Nchi yetu ndio tumerudisha nyuma,
We have brought our country backward.
na watu wa media wanaingiza pesa kwa sababu the more you watch, the more they earn.
And the media people are making money through that because the more you watch, the more they earn.
They will always give you what is lucrative to your eyes.
Kila mara watakuletea kile ambacho kinakuvutia kuona na kusikia.
Sasa kule kwetu Central maduka yameangamizwa, supermarket zimeangamizwa, mapolisi hawana makao, hakuna magari ya polisi, alafu wauni wataingia kuibia watu, tutapiga kelele, serikali uko wapi? Tuma mapolisi. Na
Now they are in our home.
mapolisi jana walipigwa mpaka wanaokolewa na security, sababu polisi wameambiwa usipige mtu, si ndio? Na apigi mtu, alafu huyo mtu akampiga, na hakuna mtu anaenda kushikwa kwa ajili ya yule polisi. I don't support the police, but my country is burning. And I tell you the truth, I might be wrong now, but one day you will say, Ezekiel, you are right.
Nawaambia ukweli, naweza kuwa vibaya leo, lakini siku moja mtasema Ezekieli ulikuwa sawa kusema hayo.
I tell you the truth.
Nawaambia ukweli kabisa.
Hii ni nchi yangu, mimi sina mahali pengine pa kuenda.
This is my country. I have no another spare country somewhere.
And some people are lying to our young people.
Kuna watu ambaye wanadanganya vijana wetu.
Sahii watoto wa watu washakufa, wako huko mochari.
Now some people's children are dead, are in mortuaries.
Wengine ni wa university, wengine ni wa colleges, washakufa. A young life short.
Some are university people and college people, they are dead already. Maisha yamekatishwa.
And we are back. People have become jobless now.
Watu sasa hawana kazi.
Maduka yamebomolewa Nairobi, yamebomolewa Central, na ile uchumi wa Central ndio inaharibiwa na watu wa hapo tu, sababu hakuna mtu alitoka Turkana akienda kuharibu maduka.
The shops have been demolished in Nairobi, in Central, and the economy is being destroyed with the people of that same place.
Na Central imekuwa ni beacon ya economic status ya Kenya.
And the Central is the central of the economy of Kenya.
Sasa inaharibiwa hivi na haumwambii.
Now they are being destroyed like this.
Let me give you a story.
Wacha niwape hadithi hii.
Kuna wandugu wawili siku moja waliona ndugu yao, kaka yao ni tajiri.
There is two brothers. One day they saw their brother was rich.
Wakaenda wakaambia watoto wake,
Then they went and told his children,
hiyo shule mnasomea hamstahili kusomea.
that school that you go to, you don't deserve to go.
Baba yenu ako na pesa, yatakana msomee shule nyingine.
Your father is rich, you deserve to go to a better school.
Wakaenda wakamwambia baba yao, tupeleke kwa shule nyingine.
They went and told their father, take us to another school.
Kabla hawajapangiwa shule, akaenda akamwambia, hizo nguo hamstahili kuvaa.
Before the school was planned, they went and told them, those clothes are not good for you.
Baba yenu ako na pesa.
Your father have money, is rich.
Wakaenda wakamwambia, tununulie nguo zingine.
They went and told the father, buy us other clothes.
Akaenda akamwambia, hata hizo TV mnaona hapo hazifai.
They told them, those television you are watching there, they don't deserve you.
Watoto wakakasirika, wakapiga baba yao, wakamtupa nje.
The children became so annoyed. They beat their father and they threw him outside.
Alafu yule mama,
And then that woman,
mke wa yule mzee aliyeuawa, akaridhiwa na yule mmoja wa wale wanaume, wakaja wakamrithi.
the wife to that elderly person that was killed, was inherited by one of those brothers to the husband.
Huyu aliyemrithi huyu mama
The one that inherited this woman it possessed everything.
akamiliki kila kitu. Akaanza kukula.
And then he started eating them.
Wale vijana wakamwambia, hii ni mali ya baba yetu.
Then those young men told him, this is our father's wealth.
Akawajibu hao vijana, baba yenu nani? Mimi ndio baba yenu.
He answered those children that I am your father. There's no another one.
Yule mzee amefariki.
That elderly man died.
Akamwambia, hii magari ni yetu na hii mashamba ni yetu. Akaangalia yule mzee alienda akabadilisha kila kitu ikaingia kwa jina lake.
They said, these are our properties, realizing the fact that that man had changed the properties to his name.
Wale vijana kitambo wakue walikuta yule mwanaume alichukua kila kitu.
Those young men, before they grew, they realized that that man had taken everything to himself.
Hiyo ndio kitu inafanyika kwa nchi yangu.
That is what is happening to my country, Pastor says.
Nchi inaharibiwa na watu wenye wivu,
The country is being destroyed by jealous people.
na kitambo sisi tuzeeke hatutakuwa na kitu cha kuachia watoto wetu,
And before we get old, we'll have nothing to leave to our children as inheritance.
na ndio watajua kwamba mtu aliwadanganya.
And that is when they will realize that somebody lied to them.
Heri tungefanya bidii, wao wakija wapate nchi ikiwa tajiri, wapate nchi ambayo inanawiri.
We better work hard so that when they come, they find a rich and prosperous country.
Mtakuja kujua niliwaambia ukweli.
You will come to realize that a pastor told you the truth.
Destroy as much as you want.
Haribuni kiasi kile mnachohitaji kuharibu.
Just destroy as much as you want.
Haribu kabisa mnavyotaka ninyi.
But one day,
Lakini siku moja mtakuwa wa umri wangu.
you will be of my age. You will need a country to inherit.
Mtahitaji nchi ya kurithi.
You will have nothing.
Hamtapata chochote.
Somebody is writing in the media, Aluta continua.
Mtu anaandika kwenye vyombo vya habari ya kwamba inaendelea.
For you to destroy your own country.
Wewe kuharibu nchi yako kwamba mwaendelea.
And in the next 10 years, you will be mature enough to become the leader.
Na miaka 10 ijayo utakuwa umetoshea kuwa kiongozi.
You will inherit nothing but ruins.
Utarithi, hakuna kitu ambacho utarithi, lakini utarithi uharibifu.
And remember, it is in the blood.
Na kumbuka, na iko katika damu.
Your seed is watching.
Mbegu yako inatazama.
What Oginga did, Oginga Odinga did, Raila did.
Kila alichofanya Oginga ndicho Raila alichokifanya,
And what they did, we are doing.
na walichokifanya twakifanya nasi pia,
And what we are doing, our children will do.
na tunachokifanya watoto wetu pia watafanya vivyo.
May God give us peace.
Na Mungu atupe amani.
If Mheshimiwa Raila is not ready to go out,
Kama Mheshimiwa Raila hayuko tayari kutoka,
let us embrace peace and build our country. I told you, your bishops and your pastors are lying to you.
niliwaambieni
They were not outside and they have their churches, but you are destroying your country.
maaskofu na wachungaji walikuwa wanawadanganya, hawakuwa nje, lakini mlikuwa mnaharibu nchi yenu.
I told you, they said he is the best president.
Niliwaambieni, walisema ndiye rais bora, sasa wanawaambia yeye ni mbaya.
Now they are telling you he's a bad one. Who is lying?
Nani anadanganya?
I can't hold it. It is too much.
Siwezi nikajishikilia, ni zaidi, ni mbaya sana.
Who anointed President Ruto? Si ni wachungaji?
Ni nani walimuidhinisha pastors?
Do you want to tell me that nyinyi wachungaji mnaosema huyu ni mbaya, you anointed the wrong person? So who lied to these children? Nani aliwadanganya hawa? Si nyinyi wachungaji? Saa hii mnafungua makanisa mnaambia yule ni mbaya. Na mimi wakati nilikuwa naongea mliniambia mimi ni mbaya.
When pastor was talking, you said that pastor is bad. Now you are the one that is misleading the nation, using the youth.
Na nikiwaambia ukweli hamsikii, na mimi hakuna mahali nitaenda.
And I will tell the truth, you don't want to listen to it. I will go nowhere.
Hii ndio nchi yangu, ikichomeka hivi na mimi ninyamaze, nani atasaidia? Sisi hawa wachungaji walisema ndio wakati. Kuna vitu vingine hamjui hapa. I don't support anybody. I have a Gen Z in my house. Alikuwa ananifanyia interrogation jana.
Mchungaji hayuko upande ya mtu yeyote, ako upande ya kila mtu.
Nikamwambia, unajua saa hii bei ya mafuta imeshuka, unajua bei ya mahindi imeshuka, unajua bei ya mboga imeshuka, unajua bei ya unga imeshuka, unajua bei ya ngano imeshuka, unajua hizi vitu vyote vimeshuka. Akaniambia hapana, mimi najua zimepanda. Nikamuuliza, si uende uangalie miaka miwili zilikuwa wapi, saa hizi ziko wapi? Unajua tuko na mahindi, hatuagizi mahindi. Wale watu wako na sehemu ya kuagiza mahindi Kenya kuingiza kupitia port ya Mombasa hawana kazi, sababu sasa kazi ni sisi wakulima, tuko na mahindi tupeleke mataifa mengine tuuze. Nikamuuliza, akaniambia nawaambia kitu kibaya. Mtoto wangu akaniuliza, kwa nini tuchukuliwe pesa ya housing allowance, housing sijui levy? Nikamuuliza mtoto wangu, mimi nimetoka China, and let me tell you this, nimetoka China juzi. China iko na hizo toll roads hizo za kulipa karibu zote. Wanakwambia ukizunguka utamaliza masaa 3, ukitumia hii toll fupi utatumia 1 hour. Choose. Na wanalipa hii 200, 300 hii tu. Nikiwauliza wananiambia, nauliza kwa nini mnalipa? Wananiambia si unaona hii pesa tunalipa inatengeneza hii barabara. Akaniuliza babangu ni hivyo? Nikamwambia hey, where will government get money na tunalipa madeni mengine? Nikamwambia unajua serikali kazi yake sio kuajiri watu. Serikali kazi yake ni kudevelop policies ya watu kufanya biashara. Private sector iajiri watu. Private sector ni ile Naivas, ushaichoma, hakuna kitu. Private sector ni ile KFA, ushaichoma, hakuna kazi. The government does not employ people. Anybody employed by the government is a facilitator. Unasaidia serikali kutekeleza kazi. Wanakupa kitu cha kushikilia. Best hospitals, even in Europe, they do not belong to the government. Private sector. Someone is not telling you something.
Kuna mtu hakuambii kitu.
Someone is not telling you something.
Kuna mtu anakuficha kitu.
Nimetembea nikaona na macho yangu, nikauliza mtu, hizi nyumba za magorofa ni za nani? Akaniambia hizi ni za serikali. Kamuuliza serikali? Serikali ndio inaishi hapo. Serikali inachukua kodi kwa watu alafu inajenga. Nikasema hiyo ndio ile iko kwetu ile. Ikajenga hivi, hizi hazikuwa na nyumba, ili kusiwe na slums, wanang'oa hizo slums, wanajenga hizo magorofa kama zile zinajengwa Nairobi. Yule mtu anayeishi kwa slum aende aishi hapo, alipe hata kwa miaka 30. Hiyo nyumba iko hapo, na tumetoka kwa vitongoji duni, hatuna slums. Nikasema oh. Huyo mtu akaniuliza, na kama serikali haitachukua hiyo pesa kwako itatoa wapi? So jana nikamuuliza mtoto wangu, akaniuliza, basi serikali isipofanya hivyo basi Kibera itabaki Kibera. Nikamwambia hakuna siku hii nchi itadevelop, sababu unatarajia yule mtu wa kuuza tomato ajenge nyumba ya ghorofa aishi hapo? Itawezekana? You must build that house, alafu mpe nafasi ya kuilipia mpaka amalizie na awe na nyumba yake. Nikamuuliza, unajua kuna watu wako Nairobi na hawana makwao, na hiyo nyumba akilipia hiyo ndio kwake. Kwa hivyo mmetoa slums, nchi imekuwa. Hapo ndio aliniambia nitafikiria tena kama nitaenda maandamano. But nobody is there to tell you the truth.
Lakini mtu akwambia ukweli hayupo.
Yeye ndiye aliniuliza kwa nini hatuambiwi ukweli basi? Nikamwambia hiyo nenda uulize serikali, I'm not government to tell you this. Akaniambia si uende ukaseme. Nikamuuliza mimi nitakujiwa. Ni vile tu imenichoma tu sasa, kama nitakujiwa sasa nitafanya nini? Wewe haukujua kwamba ile Kibera haitaisha mpaka serikali itoe ijenge. And there is, tuko na madeni, hatuna hiyo pesa. Someone must suffer like me. Unajua ile nyumba ninaishi ni ya kanisa na natoa kodi. Unajua niko na miss call ya KRA. Niko na miss call, nimeletewa receipt ya kulipa mamilioni. I have to pay. If I don't pay, how can my government grow? I will make noise like everybody else. I did not know. Now I know. And when I was young, I acted like a young person. Now I know. I do the right thing.
Nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Sasa najua nafanya kitu kilicho sawa. Sikujua, lakini sasa najua.
I was young and I complained about everything.
Nilipokuwa mdogo nilalamika kwa ajili ya kila kitu.
No pastor is out there to